Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwanadamu ana tabia, ana sifa ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mbora wa kukosea ni yule ambaye anarudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume anatuonyesha kwamba kwa kuwa sisi sote tuna wakosefu, anatuambia tujue kwamba mbora anayekosea ni yule ambaye anayerejea baada ya kukosea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami nachukua nafasi hii kukukumbusha wewe ndugu yangu, kama mwanadamu, kwa kuwa ni mwenye kukosea, basi usisahau kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yapo makosa ambayo unayafanya bila kujua, yapo ambayo unayafanya kwa kujua. Kwa hiyo yote hayo yanahitajia kwako wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukithirisha kutaka tauba, kutoa istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nikukumbushe kuwa litauba shurutun, ujue tu kwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna masharti. Sio kwamba kila mtu aingie kwenye toba bila kushika masharti yake. Saumu ni ibada ambayo inayokuwa na masharti yake, kadhalika ibada ya sala na masharti yake, ibada ya udhu pia na masharti yake, kadhalika toba inayo masharti ambayo huzingatiwa ili toba yako itakubaliwa. Wanachuoni wanasema toba ina masharti matatu. Ili toba ikubaliwe, basi lazima mambo hayo matatu patikane katika kutubia kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza anasema katika masharti ya kutubia ni annadamu bilqalb, ni kujuta kwa moyo. Annadamu bilqalbi, ujute kwa moyo wako, ala dhunubi salifa, juu ya madhambi ambayo yatangulia kuyatenda. Yani ujute kutokana na madhambi ambayo ulikwisha kuyafanya hapo kabla. Lakini pia vile vile sharti la pili wanasema ni al-iqla' ni dhambi, kujiondoa, kujingoa katika dhambi ambayo wewe leo unataka kutubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana kujingoa? Maana yake ni kutotubia mwanadamu hali ya kuwa ameambatana na ile dhambi ambayo yeye anayotubia. Yaani wewe mfano unatubia kwa kosa la kuiba, ndani ya unaiba wakati huo unaambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Hii sio toba ambayo iliyokidhi vigezo na masharti. Uko ndani ya jambo la zinaa, unaambia Mwenyezi Mungu nisamehe katika zinaa hii, hali ya kuwa umevaana na jambo hilo la zinaa. Kwanza lazima ujingoe, ujitoe katika ile dhambi, ndipo uende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutubia. Jambo la tatu anasema al-azmu ala an la yauda ilayhi, ni kuazimia kutokurudi tena kwenye dhambi hiyo maisha yako mazima. Yani uweke na azma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa hili nililotubia leo silirudi tena kulifanya. Si unatubia leo kesho dhambi itarudia kesho kesho kutwa, la. Tubia hali ya kuwa umeweka azma na nafsi yako kwamba dhambi hiyo hutairudia tena baada ya siku hiyo. Haya ni masharti matatu ambayo ni mtu anapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi ambayo ni baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa sisi tunaishi na wanadamu wenzetu, kuna kuwakosea wanadamu wenzetu, nao pia kuna toba baina ya mja na mja mwingine aliyomkosea. Wanasema wanazuoni kwenye haya matatu ongeza lingine moja, ikiwa dhambi yako unayotubia inaambatana wewe na mwanadamu mwenzako. Wanasema ikiwa mfano mtu anatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa la kumdhulumu mtu, mtu amemdhulumu mtu, ima kumdhulumu katika nafsi, maana kamukaua mtu, au ni dhulma ya irdh, kwamba amemvunjia heshima mtu yule, au anatubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amemuibia mali yake, amwibia gari lake, amwibia nyumba yake, amemdhulumu chake. Huyu lazima ni wajibu wake ile dhulma aliyoitenda kwa yule mtu kwanza amrejeshee kwanza, ndipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mfano ikiwa mtu ameua, lazima ajimakinishe naye kuweza kutekelezewa kisasi ili iwe sehemu ya toba yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini pia vile vile ikiwa mtu anatubia kwa kosa la kwamba amemvunja heshima mwingine, basi aende akamtake radhi, aende akamtake radhi yule mtu aliyevunja heshima ili apate kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile ikiwa umemwibia mwenzako mali, ile mali ulomwibia amrudishie kwanza yule mtu ulomwibia, ndipo ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kimbilia kwa Mwenyezi Mungu kutoka istighfar hali ya kuwa dhima yako uliyotubia ni baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Lakini vile vile toba ikiwa wewe unatubia kwa sababu ya dhambi ya kutokusali mathalan, basi ili Mungu akubali toba yako, ile ibada ambayo ulioiacha ya fardhi kama vile sala au zaka au nifunga, basi lazima toba yako kwanza ile ibada uitekeleze. Yaani utatekeleza kutubia toba kama hiyo, ile ibada uitekeleze kwanza. Kama ni ya sala basi ndio utekeleze, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu anisamehe kwa dhambi hii. Kwa hiyo haya ni sehemu au ni miongoni mwa masharti ya mtu kuweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujue tu kwamba ataibu minadhambi kama la dhamba la, anatubia kutokana na dhambi aliyoifanya ni kana kwamba hana dhambi. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu sisi kwa Mwenyezi Mungu turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia taubatun nasuha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutingiza pepo yake. Wabillahi tawfiq. Hii ni nasaha yangu kwa wewe ndugu yangu Muislam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.